Sasa kutokana na jinsi ambavyo Diva leo alikuwa akifanya interview kwenye Clouds, si ndivyo? Kwenye media Clouds, kwenye kipindi cha
Kwenye Leo Tena na kina Gea Habib.
Kwenye kipindi cha Leo Tena, design kama ameweza kufunguka kwamba yeye bwana anampenda Alikiba na anaonekana anampenda kwa muda mrefu sana, au sio?
Hebu tuweze kupata nukuu ya maneno ambayo aliyazungumza Diva kwenye kipindi cha Leo Tena kabisa, maneno yake Diva.
Maneno yake Diva anasema kwamba mwanamke gani asiyetaka kuolewa na Alikiba?
Na akamtagi kabisa Alikiba.
Akamtagi pale Alikiba kwamba ni mwanamke gani asiyetaka kuolewa na Alikiba? Niko tayari kuolewa na Alikiba hata kama ni mke wa pili au wa nne, nampenda sana.
Kabisa.
Anampenda, anampenda sana.
Sana.
Maanake yupo tayari kuolewa awe wa nne, wa tano, wa sita, anampenda sana, yupo tayari.
Kabisa.
Akaendelea kwa kusema kwamba nitabadilisha hata dini kwa ajili yake ili atoe hizo milioni 500. Maana yake kwamba target ya kwanza atoe milioni 500, lakini target ya pili ni kwamba anampenda sana Alikiba na anahitaji Alikiba muoe. Na Diva ukimwangalia umri wake asivi kweli umeenda, kwa hiyo ni lazima kama anampenda mtu amfungukie tu mazima, si ndivyo?
Kabisa.
Unaweza ukampenda mtu alafu ukabaki umetulia tulia, siku zinatembea, mwisho wa siku yakaja akawa mengine. Sasa
Unajua wanawake hawa bwana, watu wanasemaga kwamba mwanamke akishafika kwenye miaka 30 kwenye kuhusu ndoa, mara nyingi inabidi awe anaanza kusahau kuhusu kuolewa. Kwa sababu mwanaume, hakuna mwanaume aache watoto wadogo ama binti mazuri hawa, unajua unaacha watoto wakali, unajua, alafu unaenda unaamua mwanamke mwenye miaka 30 hivi, ni mara chache sana, labda kama ana hela anaweza kupata Mario.
Nakubali. Haiwezekani. Yeah, of course. Sasa tumejaribu sisi kupita kwenye comment kwamba nini alicho, yani baada ya kutoa hii kauli huyu Diva, nini ambacho watu walisema? Nini ambacho watu wanatazamia kuhusiana na haya maneno ya Diva, si ndivyo?
Kabisa.
Maana Diva anaonekana kwanza ana mashabiki wengi, at the same time pia bado ana mahaters wengi sana.
Sana.
Au sio? Sasa tukataka kujua kwamba watu watapokeaje huo ujumbe, mashabiki wa Alikiba wapo tayari Diva kuwa shemeji yao au vipi?
Kwenye comment kule sasa.
Tunataka yani comment zinasemaje, si ndivyo? Watu wengi wanaonekana ni kwamba kwanza wanamlalamikia Diva, inawezekana. Yani inawezekana kwamba Diva akawa ni moja kati ya watu ambao wamechangia 100% kuvunja ndoa ya Alikiba na Amina Rikesh.
Of course, kwenye komenti watu ndio kitu ambacho siku ya leo wamekizua, wamezua gumzo. Wanasema kwa hiyo manake wewe Diva, kipindi ambacho Alikiba alikuwa karibu na Amina, wewe ilikuwa inakuuma kwa vile ulikuwa unampenda Alikiba. Unaona kitu ambacho watu wanakisema kwamba kwa hiyo Diva ilikuwa inamuuma, kumbe wanasema hivyo kwenye komenti na wanamtagi kabisa Diva.
Kwamba Diva manake alikuwa anaona wivu na kumbe ilimuuma kipindi Alikiba ameenda kuoa.
Sana Kabisa. Unajua Yani kama vile sisi mwanaume umpende mtoto wa kike alafu anakuja kuolewa na mwanaume mwingine, inauma, inauma sana, unajua?
Wanawake wanavumilia mengi sana. Sana.
Sana.
Unajua hamna kitu kinachouma kama mapenzi eh?
Sana.
Na hiki kitu unajua mimi nimejaribu kukiangalia nikakitazama nikaona hapa inawezekana ni kweli kuna ukweli ndani yake kwamba Diva amechangia kuvunja ndoa ya Alikiba, na kama sio kuchangia kuvunja ndoa ya Alikiba, alikuwa ni mtu ambaye anaumia sana kumwona Alikiba yuko na Amina Rikesh.
Inawezekana.
Na sasa hivi tunajua kwamba Amina Rikesh ameshaondoka kwenda kwao na wanadai kwamba kuna mgogoro kati ya Alikiba pamoja na yule mke wake, that's why mke wake akaamua kufunga vilago na kuondoka.
Yuko zake Kenya kule.
Sasa kitu ambacho watu wanakizungumzia ni kwamba maybe inawezekana sasa asivyokuwa ni wakati mzuri kwa Diva bwana. Kwa Diva kumchukua Alikiba.
Unajua Alikiba sasa hivi hakuna mwanamke ambaye amemtambulisha kwamba ndio yuko naye kwenye mahusiano. Na moja kati ya kitu ambacho ni kigumu sana ni kitu kigumu sana kujua mwanamke gani ana mahusiano na Alikiba mpaka wananzengo waseme.
Yeah, of course. Yeah.
Kwa sababu hata kama unakumbuka kipindi kile alikuwa na trend sana mitandaoni kwamba Alikiba anatoka kimapenzi na sasa hivi ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo, si ndivyo? Lakini Alikiba hajawahi kusema. Ukimuuliza swala la Jokate Mwegelo, Alikiba alikuwa anabadilika kabisa na kwamba ni mtu wake wa karibu tu. Yaani sio rafiki yake wa karibu.
Sasa manake Diva sasa ameamua kujitangaza rasmi kwamba yeye anampenda Alikiba.
Yeah.
Ni kama vile tu yule mwanamke wa Kenya ambaye alichora na tattoo kabisa, si ndivyo?
Alichora tattoo.
Manake na huyu Diva naye pia anaonekana ni shabiki, lakini shabiki ambaye anampenda kimapenzi Alikiba Anampenda kimapenzi na yuko tayari kuolewa naye.
Sana.
Sasa Alikiba atatoa milioni 500 kwa jinsi ambavyo unamjua wewe.
Alikiba atoe milioni 500 wakati ameshaoa kwanza, ana mke, unajua ana mke yule Amina Rikesh yule, si ndivyo?
Yule alimoa yule lazima atakuwa ametoa mahari pale. Kwa hiyo inawezekana anaona na hapa kuoa tena hapa mbona mtihani tena mwingine hapa.
Kwa sasa manake kama Alikiba manake kwa Diva akitoa milioni 500, it means kwamba hata kwa Amina Rikesh anatakiwa pia kama ni mahali basi aongeze, au sio? Sababu haiwezekani mke wa pili umuolee kwa milioni.
Hela 500 kwa hela nyingi sasa hivi
Mimi natumaini na imani kwamba kwa Amina Rikesh Alikiba hakutoa milioni 500.
haziwezi kufika.
Haziwezi kafika, si ndivyo?
Milioni 500, milioni 500 ni kampuni unanunua. Milioni 500 sio kitoto. Yaani pesa nyingi sana. Milioni mia tano.
Yeah, ni kampuni kabisa.
Kwanza hivi ukisema milioni 100 kwanza tunakushangaa. Kwa sababu hata watoto wa marais hawaolewi kwa hiyo bei labda, si ndivyo?
Unajua moja kati ya watu ambao pia wanasemaga kuhusiana na mahali ambayo amemtolea mke wake ni MC Pilipili. Anasemaga mimi bwana nampenda sana mke wangu, kwanza nimetoa mahali kubwa kuliko watu ambao wewe unawajua waliofunga ndoa, nimetoa milioni 8. Sasa kama unaona milioni 8 anitangaza kwenye mitandao na watu wanamkubali, maana sijawahi kuona comment yoyote ambayo inakosoa kuhusiana na ile mahali. Ile mahali inaonekana ni kubwa sana, milioni 8.
Kubwa. Milioni 8.
Sasa huyo anataka milioni mia tano.
Anaiona milioni nane kubwa hapo. Diva anataka milioni 500.
Milioni 500.
Sasa sijajua Diva ana nini cha zaidi. Yule kumwangalia yule mwanadada yule wa MC Pilipili, wewe mwenyewe unamwangalia kabisa unasema mashallah.
Mashallah, mtoto mkali, mtoto mzuri. Umenipata vizuri? Yeah, of course, yani ni kitu ambacho we mwenyewe hauwezi ukapinga.
Kabisa.
Unaona bwana? Hauwezi ukapinga kwamba Diva na yule mpenzi wa MC Pilipili au mke wa MC Pilipili, si ndivyo? Kwamba nani mkali?
Kabisa.
Mkali ni yule, si ndivyo?
Kabisa.
Yani vitu kama hivyo. Sasa Diva yeye anataka milioni 500, unajua ni kitu kikubwa. Ni kitu kikubwa na watu wanadai kwamba Alikiba akisikia hili kwa muda mwingine anaweza akauzika. Unajua Alikiba pia ni mtu ambaye ana hasira, alafu hapendi yani.
Apende, apende. Anaweza kabadilisha mudi. Lakini Alikiba kupendwa na Diva, hii issue imeanza kitambo, unajua tangu mwaka mmoja uliopita. Lakini sasa moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kina trend sana mitandaoni pia ni kile ambacho Diva anakifanya. Unajua Diva sasa hivi yuko karibu sana, ukiangalia Instagram yake anampromote sana msanii wa Alikiba ambaye ni Killy. Unajua ndo watu wakaanzishaga story kwamba Diva atakuwa na mahusiano na Killy ambaye ni msanii wa Kings Music.
Nakubali.
Story moja kubwa sana ambayo ina trend sana, watu wakasema inawezekana vipi Diva? Alafu Diva akaulizwa akasema kwamba hamna, Diva ni mtoto wake tu, hadeti na Killy kwa sababu Killy ni kama mtoto wake, anamsupport tu, ana project naye. Na sasa hivi inasemekana, inaonekana ni kama vile yani unaona kabisa kwamba yani Diva ni kama manager wa Killy kwa jinsi ambavyo anampromote.
Watu wakasema pia kwamba unajua baada ya hiyo issue kusikika kwamba Diva ana date na Killy, si ndivyo? Walifanyiwa interview moja pale kwa Liliomi, waliweza kusema kwamba waliweza kukataa hiyo skendo. Na Diva akasema kwamba yeye binafsi hajawahi kuisikia, lakini Killy akakubali kwamba hiyo skendo anaisikia tena sana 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 kwamba yeye ana date na Diva.
Kabisa.
Lakini Diva akasema kwamba umri wa Killy ni mdogo sana ukilinganisha na wake. Kwa hiyo tu story kwamba inaonyesha kabisa kwamba Diva kwanza yeye anajikubali kwamba yeye ni mtu mzima.
Ujue hapo kwenye umri wa Killy hapo, turudi mwaka jana, unajua story moja kubwa sana. Diva alikuwa na date na Harry Music. Watu ambao wanamfahamu Harry Music, msanii wa muziki wa Bongo Flava, unajua ambaye anafanya vizuri sana, lakini sasa hivi kama amepotea hivi. Alikuwa na story moja kubwa sana mitandaoni ambayo ili break sana headline kwa sababu Diva alikuwa na date na yule jamaa, unaona? Lakini wakaja kukorofishana. Kwa na skendo, jamaa akawa analalamika kama vile yani akawa anaonyesha hisia kwamba vile kama Diva alitoa mimba yake, yani mimba ya jamaa, unaona? Ilikuwa story moja kubwa sana, afu Diva akawa analalamika akasema kwamba mimba ilitoka tu ilikuwa ni sababu za kiafya. Yeye alikuwa na stress na vitu kama hivyo, lakini jamaa akawa analalamika kwamba Diva amefanyaje, ametoa mimba yake.
Sawa.
Wakawa wamekorofishana sana. Yani ndio mpaka kipindi kile Diva akaja kutoaga nyimbo yake, walikuwa wamefanya nyimbo kwa pamoja. Ile nyimbo pia walikuwa kama vile wameshare baadaye, yani kwa na mivutano fulani hivi, unajua. Mwisho wa siku jamaa akaona isiwe kesi, jamaa akaachana kabisa na Diva akaondoka. Kumbe jamaa alikuwa amehamia kabisa, akawa anaishi na Diva kabisa, unaona? Alikuwa anaishi kwa Diva kabisa nyumbani. Jamaa alikuwa anasoma chuo, unaona? Watu wakasema kwamba jamaa pia mpaka amepata na sapu kwa sababu anaonyesha kwamba muda mwingi yuko kwenye anafanya mapenzi tu na Diva muda mwingi nini.
Yupo na Diva.
Diva anaulizwa anasema kwamba yule jamaa Harry Music alikuwa yeye ndo tatizo, kwa sababu unakuta yeye mambo yake ni kwenda pub na marafiki zake wana bang na nini, burudani sana weekend yote ile pale, unajua.
Kuna burudani.
Kwa hiyo anasema kwamba anarudi ni mwanafunzi lakini anarudi usiku saa 7 saa 8, anasema kwamba amesoma muda gani. Unajua, kwa hiyo Diva kana analalamika kwamba jamaa mwenyewe kama vile hajielewi hivi, unaona jamaa kama anatumia sana vilevi nini, pombe sana, kampani za pub sana nini. Akasema yeye haendagi pub, muda mwingi yeye yuko nyumbani ametulia. Kwa hiyo ilikuwa ni skendo moja kubwa sana. Kwa hiyo issue ya kusema kwamba labda Killy ni mdogo Kudate na Diva wakati Diva alikuwa na date na Harry Music sio kweli.
Lakini pia leo pia akaweza kuongea hiyo issue kwamba mahusiano yake mengi sasa hivi yameonekana kuvunjika vunjika, na akadai kwamba sababu ni kudeti na watu ambao bado ni wadogo kiumri. Ameongea hivyo Clouds leo kwamba date nao ni wadogo kiumri, hivyo imempelekea mpaka akawa haelewani nao, au sio?
Kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi anataka mtu ambaye anajitambua tofauti na watoto wadogo wadogo ambao ni Waswahili sana, wana mambo ya kitotototo. Kwa hiyo moja kati ya watu pia ambao alikuwa anawaongelea, lakini alikuwa anaongelea kwa mafumbo ni huyo Heli Music, au sio?
Kabisa.
Kwa sababu alionekana kwamba ni mdogo kiumri ukilinganisha na Diva. Kwa hiyo Diva amesema pia kwamba watoto wadogo wadogo ndo wanaomfanya mpaka yawe na stress na stress na vitu kama vile, kwa ameamua ni bora tu penzi lake ampatie Alikiba.
Yeah, of course ndio kitu ambacho amekifanya sasa hivi.
Kwamba Alikiba wanaweza kuendana kiumri.
Kwa sababu pia Alikiba naye anahitaji kuvumiliwa sana, najua, kwa sababu Alikiba kwanza ni mtu mwenye hasira, na kama unakuta kama interview hii unakuta akisikia afa unakuta hajapenda, lazima atamaindi sana.
Atamaindi sana.
Na kama unakumbuka kuna kipindi hapo nyuma kidogo hapa kuna mambo yalitokea pale, ndo ikasemekana kwamba kama vile Alikiba ana bifu na Clouds, kwa sababu ikaonekana kwamba Diva akaonekana kama vile anampromote sana Harmonize kuliko Alikiba, Unaona, watu wakasema ana bifu huyu, atakuwa na bifu, ndo maana haonekani kabisa akiwa anampromote sana Alikiba.
Alikiba.
Mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini ishu kubwa ni hiyo ishu ya Diva siku ya leo kufunguka kwamba anampenda sana Alikiba na anasema anampenda, si unajua kwa sababu anasemaga sababu zake kwamba yuko real, mwanaume ambaye yani hana show off nyingi sana. Huaga anapomzungumzia Alikiba anamlinganishaga na Diamond kwamba Diamond yani yeye hamtaki hata kwa vyovyote, yani Diva yani hamhitaji Diamond kwa mtazamo, kwa jinsi ambavyo anaongeaga kwamba yani Diamond hamtaki, yeye anamtaka Alikiba kwa sababu Alikiba yuko real, na naamini kwamba watu ambao wanamshabikia Alikiba na wanajielewa sana.
Yeah, of course.
Najua. Sasa dropisha comment yako hapo chini kuhusiana na issue hii ya Diva kusema kwamba anampenda Alikiba na Akili hadate naye, lakini yuko naye tu kwa ajili ya project na vitu kama hivyo, wakati wengine wanasema ana date na Killy, at the same time sasa hivi amefunga kwamba anampenda Alikiba na anatamani kuolewa na Alikiba. Vipi kuhusu Amina Rikesh? Salamu zako huko Kenya, huko Mombasa zikufikia Amina Rikesh.